Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Musa, uko poa?
Ndio.
Haya magazeti lipi labda linakufurahisha zaidi?
Hapa linanifurahisha Mwana Sport.
Mwanaspoti. Vipi na wewe Simba au Mwananchi?
Mimi Simba Sports.
Mbona wananchi siwaoni leo?
Wananchi wapo Jangwani huko. Wameenda kujalia hadi kipao, maana hadi leo hii hadi tete huko Diarra anaumwa.
Diarra hali tete.
Goli la Kibu Denis.
We.
Yeah.
Sema kweli.
Kweli tena.
Mna hatari sana Simba nyinyi.
Simba tuna hatari.
Yale magoli yalivyokuwa yanaingia ulikuwa unajisikiaje?
Atuwaulize Yanga yale magoli yalioingia wamejisikiaje, sababu sisi Simba kufunga kawaida yetu.
Ulitegemea kushinda mbele ya Yanga?
Tulitegemea. Tena ilikuwa nyingi, sio mbili. Ilikuwa hata nne.
4. Kwani nyinyi mlikuwa ubora kiasi gani?
Sisi tulikuwa ubora kuanzia ya nyuma, kati mpaka mbele, tuliwakamata sehemu zote.
Unamzungumziaje Ali Salim?
Alisalimu atakuja kuwa mlisi wa Aishi Manula.
Mlisi wa Aishi Manula.
Yeah.
Haya bwana, umetisha.
Mimi si jambo. Marahaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Abdalla Kilindo.
Saidi Abdalla Kilindo. Wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba.
Kwa nini unafikiri kwa nini mashabiki wa Yanga hawapo leo?
Mimi sielewi matatizo yao.
Au kwa sababu mmewafunga?
Hamna matatizo yao tu.
Matatizo gani?
Wanajua wenyewe. Siwezi kusema labda kama wamefungwa na Simba, hapana. Labda wana matatizo yao tu.
Labda wameogopa ule utani wenu mnautanianaga.
Utani mtu huwezi kuuogopa kama wewe mtani kweli kweli. Ukiona unaogopa utani, huyo sio mtani huyo.
Sasa unaona hapa mashabiki wa Yanga hamna.
Kwa sababu zao wenyewe wanazozijua.
Uliangalia mpira?
Mimi sikuangalia, nilisikiliza kwenye redio.
Ulisikiza kwenye redio? Mchezaji gani alikukosha sana?
Mimi yani wachezaji wote wale mimi nawaamini kweli kweli. Alafu nasigana na watu kila siku kuambia Simba mbovu, naambia sio mbovu. Kama sio ile Simba iko ngangali kwa sababu wanacheza kilabu bingwa. Sasa Yanga kama iko ngangali kilabu bingwa wanacheza. Kama wao mabingwa, kwa nini wasicheze kilabu bingwa? Mimi Simba naiamini kweli kweli.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati ya klabu bingwa na shirikisho.
Tofauti ipo, sikuna mkubwa na mdogo. Hata shule unaanzia chekechea. Unaanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari. Sasa Simba umomote kashapita. Sasa hivi yuko juu. Atafuta diploma au degree ya mpira.
Kwa hiyo Yanga au mtani inabidi awe na adabu, si ndio?
Tuheshimiane, mwambie awe na heshima. Awe na heshima, apunguze kelele.
Kwani mashabiki wa Yanga wana mdomo?
Wana mdomo kwa sababu hivi na hivi hivi wameanza juzi tu.
Wao wana Fiston Mayele.
Wao na Mayele tu, Mayele sasa anafanya nini?
Anafunga magoli.
Anawafunga mikoani. Sasa anafunga huko shirikisho, anafunga magoli yule. Yaani si nani Yanga kiwango cha kucheza na Simba bado. Bado Simba yuko juu sana kwa mpira nchi hii.
Sio kwamba ulibahatisha.
Hawakubahatisha. Simba wabahatishi kumfunga Yanga.
Tuma salamu zako kwa Wydad Casablanca.
Nani?
Wydad ambaye unaenda kukutana naye.
Simba. Yale, yani watu kama wale ndo wanayetakiwa kucheza na Simba. Sio Yanga, sijui labda timu zingine zingine hamna, wale ndo wanaye. Ukiwa wewe bingwa natakiwa ucheze na mabingwa wezio.
Lakini ubingwa wa nchi ushaukosa tayari. Ubingwa wa nchi ushaukosa.
Ubingwa wa nchi? Sisi shida yetu kucheza klabu bingwa, sio ubingwa wa hapa. Ubingwa hapa tulishachukua mara nyingi, sasa hivi sisi tuko juu. Hawa waanze hapa chini wafike Juu kama sisi. Sisi hapa chini hatuangalii tena. Sisi tunaangalia juu.
Mzee, umetisha sana. Wewe kama shabiki wa Simba unaambia nini uongozi wako wa Simba?
Mimi wajitahidi kutafuta wachezaji wazuri ili tukae sawa sawa.
Na huo ndio ushauri wako?
Mimi ndio ushauri wangu.
Haya.
Waendeleze pale tunapokwenda napo pale, waendeleze, wasiwe na mashaka, mashabiki wao si tupo.
Haya mzee, asante sana.
Haya, asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.